Now, a young Dennis Manja was born back in Taita Taveta, but then he was neglected by his mom, went on to be a street kid, and then later was adopted by a Somali lady who he had to leave at some point and go to Mombasa to search for greener pastures, and went ahead to get himself a job as a herdsman where he was not paid for almost 10 months, and then he left again. And now he said he's defying all odds and he's one of the most sought after Kenyan artists. So let's welcome B Classic in the building.
Yes.
Karibu.
Karibu tena.
Nashukuru sana.
Yeah,
Nashukuru sana.
Eh,
it's nice to have you again.
Yeah.
Ulikuwa hapa last year.
Yeah, nilikuwa.
ilikuwa last year?
Yeah. Was it last year?
Wakati ndo nilikuwa nimeingia kwa game naanza
Yes.
Eh, bas.
kupushiwa na lebo yangu Champion Studio, ndo nilikujaga hapa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ilikuwaga poa sana.
Mhm.
Tulikuwa tunaanza anza.
Ehe.
Lakini leo hii Mwenyezi Mungu amesaidia tumekutana tena.
Yeah.
Eh.
Show kali.
All right.
Karibu sana.
Yeah.
Kuna mengi yamefanyika tangu mara ya mwisho uko hapa.
Yeah.
So sijui tuanzie wapi.
Yeah.
Tuanzie tu na journey yako imekuwaje so far? Juu ukikuja hapo you were just starting.
Yeah.
Yeah, so green.
Yeah.
Eh, yeah.
Mi naweza anza kwanza na kushukuru Mungu pia na mashabiki wangu wa Kenya wenye wananisupport kwa moyo mmoja.
Mhm. Mhm.
Leo hii wamefanya B Classic amekuwa mtu anachezwa kila mahali, anasapotiwa na watu wengi.
Mhm. Ehe.
So hiyo ndo kwanza nashukuru Mungu.
Mhm.
Yeah.
Yeah.
Mhm.
But you've been doing a lot of charity works.
Yeah.
Uko, tuambie tu about that when you had to have anaitwaje from Tanzania and she came to do a project.
Gigy Money.
Yes, Gigy Money.
Yes.
Talk to us about that.
Sema sipendi kumwongelea sana juu alishapita. Tulikuwa tuna date ikafika.
Mhm.
Oh, okay.
Yeah.
Alafu?
Si unajua tu wachana pia.
Ehe.
Kuna mahali kuna mambo tu fulani hivi hayakwenda sawa.
Mhm.
Tukawa tumepishana,
Yeah.
Mhm.
so tuka divorce, hiyo story ikaisha.
Mhm.
But tumebaki tu mabeshte, ni leo ni aje poa. Mwana tu ni mshikaji sasa hivi.
Ehe.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Okay.
Okay, huo ndio saa ulisema, huo ndio mwenye ulikuwa umesema Eric Omondi alikuibia.
Yeah.
By the way, utuambie tu hii story.
Nakwambia tumekuwa na story zako mingi hapa sana hapa kwa hii show.
We want to know.
Huo ndio ulikuwa unasema Eric alichukua demu yako. Ni huyo.
Ndo huyo, ndo huyo, hakuna mwingine.
Ala.
Yeah.
Ah,
Lakini tulishasahau, unajua si ni vijana na mwisho wa siku unaweza kuwa na mtu kesho akaja akakuwa na rafiki yako.
Mhm. Mhm.
Ni sawa tu, ni maisha.
Ni sawa tu, ni
So mli
Yeah.
maisha.
extend your olive branch to Eric. Are you guys okay? Did you ever talk?
Mko sawa ama mko amuongei?
Tulikuwa unajua tuliachana So alivyokuwa na Eric Omondi ni sawa, si ni maisha yake pia.
Mhm. Na sasa tunauliza we na Eric mnaongea ama eh?
Yeah. Mimi na Eric. Si eti tuna beef but hatujaiongea yani.
Eh, okay.
Lakini hatuna beef yoyote na Eric.
Ah, okay.
Okay.
Yeah.
Juu hamjaiongea before pia.
Yeah, hatujaiongea.
Okay, sawa. Alafu you've been releasing hits like back to back like since
Yeah.
Yeah.
last year.
Yeah.
Ni nini nakupatia motisha kufanya hivyo? As in every day in the studio, every other day video, every other day hivyo.
Mara ya kwanza nilikujaga hapa niliwaambia mimi ni msanii, niko na talent na niko kwa ajili ya kuburudisha mashabiki wangu na kuwapa kazi kila siku.
Mhm. Mhm.
So ukiona ninaachia ngoma kila siku ni kwa ajili ya mashabiki wangu wanaitisha mziki, so lazima nitoe ngoma.
Mhm.
Na pia mimi kama msanii B Classic lazima nihakikishe nionyeshe Wakenya ni kitu gani chenye niko nacho yani.
Ehe.
Umeona kile Mungu amenipea, so lazima niachie kazi kwa bidii huko nje watu wa support.
Mhm. Mhm.
Ndio hivyo.
Yeah.
So huwezi mjua B Classic kivingine kando na mziki.
Okay.
Yeah.
Ehe, kweli.
Yeah.
B Classic umepitia mengi, mengi sana.
Yeah.
Any ordinary person ange give up aseme si lazima by the way.
Mhm.
Yeah.
Ni nini ilikufanya every day ukasema hapana, I already have a plan and a vision and I'm going to actualize this?
Kwanza chenye mimi nashukuru Mungu, mimi ni kijana mwenyewe mpambanaji sana, sipendagi kufeli.
Yes.
Mhm.
Alafu nimekuwaga nikijituma sana.
Mhm.
Nimekuwaga nikienda place hata kama sijui mtu yoyote, mimi naendaga tu huko naanza maisha yangu naishi.
Mhm.
So hiyo ndo mimi naweza sema ni moja wapo imenipea nguvu sana kwa kufight, kujituma mahali popote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi ni kama mwanajeshi tu, hata nikihamishwa nipelekwe Somalia, nipelekwe wapi na survive yani.
To survive. Yeah.
Utasurvive tu.
So nimekaa tu kikamanda yani.
Okay.
Ndio maana leo hii ninakuwa hapa hivi kama B Classic 006, mtu mbadi, hashtag inatamba huko nje.
Ala.
Yeah.
So hivyo tu yani ndio inanipa nguvu.
006 ni Taveta.
Taita, yeah.
006 ni Taita Taveta County. Yeah.
Ah, okay, sawa.
Yeah.
Alafu kuna hii wimbo Cheza Nawe.
Cheza naye.
Hapo ulifungua roho sana. What inspired that song?
Ile song nilikuwa naimbia tu wasichana wote yani.
Mhm.
As in kama umepata dem, una date naye serious, uko kwenye relationship tight yani, si
Mhm.
Yeah.
unaelewa?
Ehe.
Yeah, so unaweza mwambia chenye wewe una feel wewe kama wewe.
Mhm.
Yeah. So
Si tupatie akapela kidogo tusikie. Na mwisho watu wanashindwa ni nini unaambia wasichana? Patia akapela kidogo.
Waambie tu juu mabrayo wanacheza wasichana huku nje.
Eh.
Gana. Oh baby give me one number.
Mwenzako na kufeel mpaka ndani kwa roho, namelisha ngwananga, yani kama katoto kwako nadeka, we unipende nikupende, chonde baby usinitenge, umeniweza kabisa, umeniteka mateka, kwako mimi sijiwezi.
Yeah.
Ah, nimekwisha kabisa. Umeona vitu kama hizo.
Ala, okay.
Yeah, ni ngoma, so ni ngoma tu nilikuwa naimbia dem.
Ya mapenzi tu.
Yeah.
Love song moja noma sana.
Unapenda love songs?
Ah,
Like, why are your music mostly centered around love?
unajua mimi siwezi imbia wanaume eti oh mwanangu si siwezi.
Lakini you can only, but nikwambie kitu, B Classic.
Ah, unaweza wapiwaimbia waambie tia bidii, unajua?
Exactly. Senda, unafaa uambie,
Yes, ndio hiyo kuna bado, kuna ngoma inaitwa
Okay.
unawaambia cheki, huu mdema akikupenda.
Bado. Kuna ngoma inaitwa Cheki, kuna ngoma inaitwa Bado.
Yeah.
Ehe.
Hiyo ni ngoma, yani hiyo ni ya wasela wote, yani wenye wanapitia maisha magumu nini.
Eh. Mhm.
Lakini mimi ni mwanaume, lazima nikuimbie wewe hapo.
Ehe. Mhm.
Ukienjoy wewe ndo unaweza mleta chali yako club aje anisikize.
Asikize kweli, ni
Yeah, umeona?
Ah,
kweli.
So walai.
that's smart.
Ah.
Yeah, so ni lazima nisifie wanawake sana.
Eh. Ehe.
Siwezi sifia wanaume tu, wewe mwanangu wewe unapendeza, sijui wewe ni mrembo. Aje. Lazima tusifie watoto wazuri.
Au unaambia tu tia bidii usi nini.
Yeah.
Yes, ndo.
Yeah.
Unajua nyinyi ndo mapisikali, lazima niwasifie.
Na si kweli
Kweli, kweli.
Ndo kama yeah.
tutaongelelea pisikali, tutaiongelelea, but before that acha tu nikuulize,
Mm.
Yeah.
wase wengi kwanza wasanii hapa Kenya, Kenyans are not consuming your music most of the time. They're not, as much as they're consuming maybe on YouTube, they are not buying.
Yeah.
Mm.
And of course wewe ulikuja during your COVID season na
Yeah.
Yeah.
already ndio hii bado haijaenda.
Yeah.
So how are you making your money, B Classic, hadi unafanya collabo kali kali?
Kali kali.
Kwanza mimi naweza sema mimi yani ni Mungu tu yani. Mungu ana bless tu yani, umeona?
Uh-huh. Uh-huh.
Siku zote Mungu hatupi mja wake. Ni kama nilivyowaambia hapo mwanzo niliendaga hadi nika give up, lakini
That's true.
Mm.
Mungu akanirudisha kwenye game na ndo ameniweka mpaka sasa hivi.
Mm.
So mimi nashukuru Mungu tunafanya kazi, kuna corona lakini bado si tuna push tu na naweza afford kufanya collab na wasanii wengine wakubwa wakubwa.
Mm.
So na talent yangu ndo inafanya nafanya collab na wasee.
Yeah.
Mm.
Sio eti ninatumia pesa sana ndo niwapate kufanya nao kazi Talent yangu tu.
Mm. Okay.
Yeah.
Talent tu. Na speaking of talent, tukumbushe mlitoana wapi na Champions Record? Juu si ni ile time ulikuwa ume give up alafu
Yeah.
Yeah.
tuambie hiyo story, tukumbushe.
Champion Studio bana, wao ndo walimtoa huyu kijana huku chini yani, wakamrudisha kwenye mziki, waliona hii talent inaenda kupotea hii.
Eh. Mhm. Mm.
So mi nashukuru sana Champion. Wakati nilikuwa nimeenda ku give up kimziki, huyu bosi ako majuu ndo alinitafutaga. Akasema amekuwaga tu akifuatilia mziki wangu lakini anashangaa nilipotea tu siimbi tena.
Oh wow. Uh-huh.
So ndo akaamua kunirudisha kwenye mziki, akaamua kunisupport tena.
Yeah.
So ndo mpaka leo hii sasa amemtengeneza sasa amekuwa B Classic 006.
Yeah.
Mhm.
Watu wananisupport hapo nje.
Mhm.
Yeah.
Shukran kwake.
Yeah.
Na kuna watu wengi sana wana believingi hauwezi make it kwa Kenyan industry, especially if you do not have a godfather. Would you say uko na godfather?
Mimi naweza sema yeah, kwanza mimi nashukuru Mungu kunipea mtu mwenyewe anaweza toa hela yake kunisupport kwa kazi zangu. Unajua muziki ni hela mob sana. Juu kwanza ukifika wakati wa video lazima ushoot video kali ili watu waweze kutazama.
Eh. Eh.
Juu huwezi enda uchukue simu tu rekodi ka clip nini uachie.
Yeah.
Eh.
So nashukuru niko na mtu mwenyewe ni Champion Studio, anaweza toa hela yake akaweka kwa video yangu na akanisupport, tukafanya media tour, tukapush ngoma ikaenda.
Eh. Mhm. Mhm.
So ni kitu kikubwa sana kwangu, nashukuru. Na pia hii muziki inakuwaga na bahati. Unaweza kuwa uko peke yako ukafanya ngoma ukatusua hivyo ukatoka, na kuna ile unaweza kuwa umesapotiwa na mtu mwingine ukatoka.
Mhm.
So kila mtu anakuanga na nafasi yake.
Yeah.
Mhm.
So ukiona hii nafasi yangu B Classic ndo Mungu alikuwa amepanga kuna mtu atakuja kunisupport uko hapa.
Mhm. Mm, kweli.
Na kuna mwingine tu atatoka huko from nowhere,
Yeah.
Mhm.
pap ataenda bila mtu yoyote.
Na bado atafika tu na unaweza sema ni wimbo gani ilifanya ujulikane?
Yeah.
Ni gani ndio ilikuwa hit song yako?
Nyimbo yenye ilifanya nijulikane, Call Me Baby.
Mm. Call Me Baby.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ni last year tu ama ni beginning of January?
Yeah.
Yeah, last year.
Like, ilikuwa ni mwaka jana.
Come.
Ilikuwa last year ama ilikuwa oh, mwaka jana.
Mwaka jana, mwaka jana, yeah.
Yeah.
Okay. Na ulifeelaje kujua
Ilikufungulia mlango gani? Yeah.
As in, watu wengi walianza kunifuatilia wanashangaa huyu B Classic ni nani, umeona?
Ehe.
So kupitia hapo ilifungua manjia kadhaa kadhaa, ndo media zikaanza kuelewa sasa, kunifuatilia sasa kwa undani sana.
Mhm.
Na mimi nikaja nikawa prove sasa kama naweza kufanya vitu vyangu tofauti zaidi ya hizo. So nikaanza kupiga ngoma zingine, ngoma zangu solo, umeona?
Mm. Mhm.
Yeah.
Eh.
Yeah, watu wakaanza kunisupport.
Wow. Wow, thank you.
That's nice. That's beautiful, guys. We need to take a short commercial break, but we'll be right back with B Classic, so do not go anywhere.
Wow, welcome back.
Whoa.
That's Pisikali,
Yeah,
Yeah.
Pisikali featuring Mario from Tanzania.
pisikali.
Hebu kwanza utuambie pisi ni nini?
Mhm.
Kali najua.
Pisikali ni nini?
Yeah.
Eh.
Yaani pisikali unaona hapa hivi, mimi ndo king wa mapisikali. Sasa hivi niko na mapisikali wawili hapa hivi.
Mm.
Oh, so mapisi ni madem.
Okay, so ni madem wanaweza.
Ni mademu wenye
Okay.
Ah, okay.
wameweza.
Hiyo ilitoka wapi?
Wow.
Tayari niko na mapisikali.
Ala.
So pisikali ni demu yoyote tu mrembo, yani wewe unajiamini.
Mhm.
Demu yoyote tu mwenye anajiamini yeye ni mrembo, yeye ni pisikali. Yeah.
Hiyo ni sheng ya wapi? Juu sijaisikia.
Ni shenge hapa Nairobi hapa hivi ndo B Classic ameileta na uba.
Ni shengata.
Yeah.
Umeileta sasa, watu wataijua.
Yeah. Kabisa.
Pisikali, I like it. Na nini ili inspire hiyo wimbo na mlitoana wapi na Mario mkakuja pamoja?
Nilishatangulia hapo mbele, ukiwa unafanya kitu kizuri huwezi kosa kufanya kazi na watu wengine wenye wanafanya vizuri.
Mhm. Mhm.
So nilimtafuta Mario, nikamwambia bana bro, niko na hii idea tunaweza fanya kitu.
Mhm. Ehe. Ehe.
Akasikia akasema idea kali, tukavuka studio tukapiga dude.
Mhm.
Yeah.
Hivyo tu.
Yeah.
Like, I'll not even lie, the chemistry between you, the bromance is really visible.
Yeah, pia yani niliona unajua unachaguaga msanii mwenye unajua uta vibe naye kwenye hii ngoma
Inaonekana. Yes.
Eh.
na sauti zenu zinaweza ivana poa kwenye ngoma.
Ulijuaje mta vibe na
Mm.
Yeah.
haujai meet? Because acha nikwambie, most people, hata sisi, there's so many people wenye mbele ya camera they are really very good people.
Yeah.
Mm.
But as soon as the camera shuts, they are different people. They go back to their personalities.
Mhm.
So, wewe ulijuaje mnaweza vibe na umsi?
Unajua unasikizaga mtu vile anaimba, alafu una combine na sauti yako.
Mhm. Mm.
Unaona huyu mtu akifanya kitu hichi mimi nikifanya hapa, hizi sauti zitaivana sana.
Ehe. Eh.
Yeah. So mimi hapo hata kuna sauti zingine sikupiga hapo.
So ulikuwa una
Juu niliona nikipiga zingine hapo so lazima nilienda tu na hiyo vibe hapo hivyo ya pisikali, pisikali, pisikali.
ehe. Eh. Eh.
Aha, kama
Aha.
Eh.
umeshushwa be. Aha, typically, typically. Aha, kama malaika be. Aha, nzi kwenye kidonda na kufa.
Ala.
Ana la utamu ati wanafiki wanakonda wanakufa. So vitu kaa hizo yani.
You are such an impeccable songwriter.
Ehe.
Yeah.
Mm.
Ni kitu ulisoma, ni kitu ulistudy ama umestudy kwanza, unapenda nani huyo mwenye umestudy?
Ulijifundisha? Eh.
Because most of the times how you relate with the person that mentors you ndio utapata unaandika karibu kama hao.
Mm.
Mi naweza sema mi kwanza Mungu alinipea kipaji yani cha tofauti sana.
Eh. Ehe.
So mi ni mtu naweza, unaona kama kwa mfano sasa hiyo ngoma nasifia mademu ni warembo, umeona?
Eh.
Yeah.
Ehe.
So kama wewe vile mimi nikikwambia nzi kwenye kidonda nakufa yani.
Ehe.
As in kwako mimi nimekaa yani ninakufa yani.
Ah.
Unaona?
Exactly.
Ya, hiyo ndo namaanisha.
Eh.
Unajua kuna watu wengine hawajuagi Kiswahili pale nje.
Mhm.
Tunawajua tuwaeleweshe kiasi.
So hivyo ndio inamaanisha.
Nzi kwenye kidonda nakufa namaanisha yani kwa demu nimekaa ni nimeshaisha yani.
Eh.
Siondoki kwake.
Yeah.
Umeona?
Mhm.
So kuna lazima utengeneze kitu zina rhyme.
Ehe.
Bebe inaposhindinga pisikali si macho matatu pisikali inajiweza so vizinga.
Ala.
As in wewe una, yani wewe umeweza yani wewe ni mrembo
Eh. Mm.
Yeah.
na huwezi piga wanaume vizinga, yani huwezi kula fair. Namaanisha hivyo.
Oh, visanga, like visanga.
Okay.
Visaga vitu kaa hizo. Hiyo ndo
Okay.
Yeah.
namaanisha.
Eh.
Lakini kukula fea si vibaya.
Hey, Nana ni juu amekula
Ni vibaya, ni vibaya.
Kukula fair.
fea ndio maana anasema hivyo.
Ah, ah, wewe.
Alikula fair.
Kuna mtu amekula fea yako, tuanzie tu hapo.
Mimi
Eh.
Uko na pisikali wako?
niko na mapiskali.
Eh.
Si hapa sasa niko na mapiskali.
Ah, anasema mshikaji, uko na mshikaji.
Ah, ah. Blanketi mtu.
Mwenye kwa sasa hivi piskali ndo inatamba huko nje, umeona?
Aha. Ehe.
So in case piskali atajitokeza tu watu watamuona.
Eh, uta
Ila mimi sasa ila wakubali mapiskali wote yani.
Yeah.
Umeona? Sasa hivi mapiskali mapiskali wote ni wangu yani.
So unasema wa slide kwa DM sasa, si ndio?
Sasa hivi, yeah.
Okay. Wa slide.
I like it.
Wakuje tu pale DM.
Bora asikuwe bibi ya mtu, si ndio?
Bora sikuwe tu bibi ya mtu, lakini hata kama ni bibi ya mtu lakini huyo ni pisikali, yeye vibe hata na bwana yake tu ni pisikali.
Eh, bas. Ala, wakuje wote.
Ala,
Yeah.
Lakini sasa unasema uko
wewe
As in, sijamaanisha tu
eh,
okay.
akuje.
eh, wa vibe kwa hiyo wimbo.
As in, wakiwa na bwana yake wa vibe kwa hiyo ngoma yani waone.
Akiwa na bwana yake.
Si ni pisikali hapo.
Lakini sasa tunataka kujua, unajua kuna wapisikali huko nje wanakucheka wanasema, "Hey, B Classic anaweza, are you single?"
Anaweza.
Na mimi kwa sasa hivi niko single na date music yani.
Okay. Una date music.
Yeah.
Yeah, date music sasa hivi.
Eh, aha, aha.
Bado sijafikiria mambo na kudate ile serious nini vitu kama hizo.
Ehe. Mhm.
Yeah.
Mhm.
Juu nilikuwa na date hapo nyuma nikapigwa chenga chenga zikazidi.
Chenga.
But chenga zimejaa.
Chenga lazima
Chenga zinazidi.
I mean, haiwezi kwa hiyo ndio ya kwanza, kuna
by the way. Kwa mapenzi.
Tatizo ni nini?
mingi.
Tatizo unajua nyinyi,
Yeah.
Eh.
yaani mnapiga chenga mnapiga mpaka na kanzu.
Ala.
Hiyo ndo shida.
Ah, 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 ah.
Chenga zinazidi sana.
We, we.
Unajua ukisema hivyo, unajua watu wanasemanga mwanamke bila dera kanzu. So unamaanisha?
Ala. Eh.
Namaanisha as in yaani unamtoka yani mwanaume yani mpaka haya kibaki tu hivi. Unajua si wanaume tunakuanga na tabia moja.
Ehe.
Tukipenda tunazamanga na miguu yote hivi.
Eh. Eh, kabisa.
So ukija ukiniacha yani mimi nabaki tu yani nimeisha, yani sina nguvu tena, sijui nitafanya nini.
Mm. Oi.
Alafu
Utapata tu.
Oh.
sinanga ile power tena kusema
Eh.
Unajua unaweza tamani hata kuua mtu yani. Ushaipenda mpaka ukiona mtu amekuacha unatamani kuua.
Oh,
Guy,
Eh?
ushaifikiria hivyo?
ushaifikiria?
Sasa hivi King Kaka umkute
Eh, ehe, maliza.
King Kaka umkute na nani na mtu mwingine, alafu na yule mtu unampenda, utamfanyiaje huyo mtu mwingine?
Eh. Hauwezi mfanyia kitu sababu yeye labda ajui kuna mtu.
Ah, acha kutudanganya.
Labda ametoka Boston, Yugoslavia huko, yeye ajui
Hiyo ni uongo.
Saudi Arabia, ajui Saudi.
Kikaka ako na bibi Saudi Arabia, alafu mi na feeling commitment inafaa kukuwa ni yeye.
Yaani vile mimi nakujua, vile mimi nakuona yani, utachange ghafla utakuwa Mchina.
Yeah. Unaweza chizi, utachizi kidogo.
Mi najua mi naweza chizi kusema tu kweli, mi najua.
Eh,
Unaweza chizi kidogo, lakini nikikumbuka nitaenda Kamiti,
unaweza piga karate nyingi sana.
Karate.
nikikumbuka nitaenda Kamiti niache watoto wangu.
Eh.
Ah, ah, tafadhali.
Eh.
Hiyo tu ndio hizi
Hiyo tafadhali. Lakini wacha tu nikuulize.
So wasichana wamekuonyesha sana hii Nairobi.
Hii wamemchezea sana. Be Classic, you deserve a good woman.
Wamekuchezea sana.
You will get a good
Mi
Tutakusaidia kutafuta.
woman.
Ukimaliza kudate music, tutakusaidia kutafuta.
umeona? Sawa.
You deserve it.
Cheza kiwewe.
Tutacheza kasi sisi, lakini before tucheze kasi sisi,
Bas.
Yeah.
Be Classic, una look kuwork na kina nani? Because usha to surprise already. That's a collab we probably didn't envision, but ndio hii imekuja ikacome to fruition.
Yeah.
So we una plan sahi kuwork na nani?
Ndoto yangu, acha mimi niwaambie tu watu leo ndoto yangu.
Mhm. Mhm.
Ndoto yangu mimi natamani siku moja muziki wetu wa Kenya ushinde yani hizi kaunti zote, hizi countries zingine zote.
Mhm.
Natamani siku moja yani watu wakiongelea B Classic yani amepeleka muziki wa Kenya mbali, na niko na ndoto zangu nyingi sana kwa kufanya collab na wasanii wakubwa wengine wa nchi za nje wapi na wapi, umeona?
Yeah.
Mhm. Mhm.
Na ni kitu mimi naamini mashabiki wangu wakinisupport kwa moyo mmoja, mimi kama B Classic nitahakikisha nimefanya vitu vikubwa sana, wataviona na kila siku tutakuwa tunaburudisha tu yani mashabiki wangu na kuwapea kazi za international, umeona?
Mhm. Mhm.
Yeah.
Mm, mm.
Tulikuwa na conversation na Susumila alikuwa hapa juzi, and there's something we were discussing about exporting our music to Tanzania or these other countries.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini like most of the boundaries wamekwanga wamezibana, yani as much as mnafanya collabo nao hawapei biashara.
Mimi sikufichi, mimi nimefanya ngoma na Mario, lakini ngoma ina trend Tanzania na inapigwa kila mahali sasa hivi.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Lakini unaenda kupiga show?
Huko.
Yes.
Yeah, tutaorganize event, kuna ma show huko, kuna show zingine wanaongea na management hapo.
Okay.
Mhm.
All right.
Tutaenda kufanya event huko.
Mhm.
So cha msingi ni tupush mziki wetu wa Kenya na media zetu za Kenya zicheze mziki wetu na mashabiki wetu wa Kenya wasapoti mziki wetu.
Mhm. Mhm.
Unajua si kama mashabiki wa Kenya ndo wakisapoti hata msanii wa nchi nyingine yoyote atapita, watu watamsupport kila mahali
Mm, mm.
Yeah.
watamsupport. So mashabiki wetu wa Kenya wanafaa wasapoti wasanii wao wa nyumbani kwanza, alafu ndo waje wasapoti hao wa nje.
Mi wa Kenya sijui
Okay.
Yeah.
walirogwa na nani.
Aki, tunasupportingi hizo zingine kwanza alafu.
Legit.
Lakini mi naamini yani,
For real.
Mm.
Wakenya wanatakanga uaminishie unaweza fanya kitu. Sasa ndo mimi kama B
Eh.
Unataka kuniambia hao
Classic.
Sasa hiyo ndio kazi
watu wote wajai?
Hiyo ndo kitu mimi nafanya kuwaonyesha yani B
unafanya saa hii.
Yeah.
Unaweza
Classic anaweza yani, umeona?
Yani yeye anataka.
Wakinisupport kwa moyo mmoja tunaweza fanya vitu vikubwa sana yani.
Yeah, true.
Na
Juu ukisikiza muziki wangu hata usikize kina Rayvanny, sijui kina nani.
Bora sikia
Ni muziki mkubwa hata kuliko saa nyingine za kwao, umeona?
Yeah.
Kweli.
Juu unafanya muziki tofauti sana.
Eh.
Ni kama idea si kuna hii ngoma inaitwa Bado.
Mm.
Hiyo usione kuna jina huko nje ba. Mwenzenu bado nakula kuhasa. Wengine amejipa ila kwangu bado. Naimba sana ila wanasema bado.
Yeah.
Umeona? Hiyo yani inamaanisha Wakenya mimi naimba sana lakini bado
Eh. Lakini bado wanasema bado
Unaimba, yeah.
wananiambia bado, na ndio maana mimi
bado,
Ah, bado utoshi.
sijachoka.
na
Yeah.
Yeah, mimi sijachoka, mimi napiga ngoma wa support, yeah.
unaendelea tu. Eh, hawezi choka.
Mimi siwezi choka yani siku moja.
Eh. Mm.
Unajua ukizaliwa mwanaume lazima upambane mpaka siku utakuja umehakikisha umejenga
Yeah.
Ehe.
manyumba zako huko, yani uko na mafamilia zako, maisha yanaenda fresh.
Ehe. Ehe. Mm.
Yeah.
So lazima ujitume.
Lazima ujitume.
So unaweza sema ni changamoto zipi umepitia?
Yeah.
Changamoto ni nyingi sana na chenye mimi napenda tu niende naweka Wakenya kwenye maombi, kuwaombea, wasapoti vijana wao nyumbani bora.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yeah.
Hiyo ndio kitu tunaweza sema tu wakuwe tu na ile kusapoti vijana wao wa home.
Mhm.
Ya tusiangalie tu unamsapoti msanii, tuseme kwa mfano msanii anatoka US.
Yeah.
Hajai kuja hata akakuona hapa hivi ni aje, hata tano hajai kupea.
Okay. Eh.
Umeona?
Yeah.
Eh.
Support tu msanii wa home.
Mhm.
Mwenye unajua huyu ni msanii nitakutana naye hata kwenye show, hata nikimuita akiitwa kwenye event yote atakuja.
Atakuja, eh, eh.
Yeah.
Juu sasa huwezi niambia utamtoa nani Rick Ross US umlete hapa hivi bila hela ya kueleweka.
Eh,
Haezi kuja
That's true.
kweli kweli, eh.
Yeah. Hata hiyo interview tu.
hata kutana na wewe. Ya hata
Na
Yeah.
interview yenyewe ni ngori.
Yeah.
Yeah.
bas, kweli kweli.
Unachukia nini kuhusu kukuwa celebrity?
Mimi sichukii kitu yoyote juu mimi ukiwa celeb yani unaburudisha wasee wengi na unakuwa nani kioo cha jamii.
Mhm.
Yeah.
Eh.
Kila mtu anakufuatilia wewe na anajua nikifanya kitu fulani hivi nitakuja kuwa kama B Classic.
Yeah.
Mm.
Kuna watu wengi sana hapo nje wanatamani kuja kuwa kama B Classic, na mimi pia kabla sijakuwa B Classic nilikuwa natamani kuja Kuwa kama wasanii wengine tofauti, umeona?
Eh.
Yeah.
Ehe.
Yeah.
So kuna mtu sana kuangalia anasema anataka kukaa.
Sasa kuna msanii ako hapo nyuma hapo anasema tamani siku moja kuwa kama B Classic, natamani siku moja aje ahojiwe afanyiwe interview na nyinyi.
Yeah, that's true.
Yeah, hizo ni vitu ziko.
So unaweza wa advice nini kaa kuna mtu amesikia story yako na amefeel very inspired, unaweza
Mm-hmm.
Kitu naweza mwambia ni asiwahi kuambia mtu uwezi yani.
waambia nini?
Mtu akikwambia uwezi mwambie bro mimi naweza.
Mm.
Na kuna siku utatoboa tu, utafungua manjia, kila mtu atakusupport huko.
Yeah.
Yeah, cha msingi usi give up, pambana, pambania hilo kombe aisee.
Yeah.
Kweli.
Na utatoboa.
Okay, so 2021 unatutolea album, what are the plans for 2021?
Yeah.
Unajua mimi ni mtu wa surprise.
Ah.
So tungoje tu.
Si hata leo mmepata surprise hapa leo.
Eh, si uongo,
Kweli, kweli.
Pisikali, pisikali.
Eh, aha.
Kweli, that's true.
Bana, hiyo ilikuwa nyimbo ya taifa Kenya.
Kabisa, kabisa.
Hiyo ni nyimbo kubwa yani hata Wakenya wanashangaa mbona waisikizi kwa ukubwa.
Yeah.
Wanafaa waisikize juu hiyo ni ngoma nyingine yani noma sana. Ukisikia ni tofauti yani vibe fulani hivi noma.
Different.
Yeah.
Club banga mambo mbaya sana yani nafaa iwe kila nikipita kwa street huko ni B Classic tu. Pisikali, pisikali.
Sawa,
So
Big,
tutaicheza.
nimewatafsiria leo pisikali inamaanisha wasichana warembo.
yeah.
Wasichana wote wa Kenya na watuma hapo hivyo TikTok, nendeni hapo hivyo mfanye challenge.
Ndio hiyo sasa.
Ehe.
Msupport B Classic 006 YouTube channel yangu.
Sema handle zote.
Zote.
Yeah, ni B Classic 006 pale vile.
Ile kamera?
Ile kamera yangu.
Kila mahali?
Yes.
B Classic 006 pale vile, ngoma inaitwa Pisikali. Nenda pale subscribe, finya kengele, share na mabeshe zako. Pia mnifollow pale IG ni B Classic 006. TikTok ni B Classic 006, mnashare ngoma zangu huko. Mimi nawakubali sana na nawapenda na nashukuru kwa love na support.
Wow.
Ah, okay, asante sana.
Thank you.
Asante sana kwa kuja B Classic. It's very inspiring to see how far you've come.
Yeah.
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 Now of course tutaendelea sima pisikali, tutaendelea kucheza hiyo ngoma.
Yeah.
Ushasema hiyo.
Yes, but anyway guys, that's it for our show today and this week. But usiwahi tense juu tutaonana next week, same time, same place.